Uzuri wa kudownload alafu mnakuwa na dharau ya watu.
Hey!
Hebu kwenda huko, sisi tuisha hapa.
Nini kwa
Kwani shida nini?
Kwa hiyo
acheni mambo ya dharau hayo. Mnacheka cheka watu tu.
Dharau gani sasa?
Yaani ukimwona mtu hakuna yaani hakuna hata jambo la msingi.
Ah, si tunacheka zetu.
Mnacheka.
Wewe unajua sisi tunacheka nini? Tuna stori zetu.
Mnacheka nini? Mnacheka watu. Tabia mbaya hiyo.
Hivi kwamba kucheka unaongeza siku za nani za kuishi duniani eh?
Hajui.
Hujui?
Ukishacheka unaongeza siku za nicheke mimi niongeze uhai.
Tutolee kiwingu na watoto watoto.
Unataka tukae tunalia eti?
Kwamba mnakuwa na mawasiliano na Mungu. Ah, ngoja.
Hatudaiwi, hatuna shida ndogo ndogo.
Kwamba unaposema kwamba unapocheka unaongeza muda wa kuishi.
Hello. Sasa na maana
Kucheka unaongeza siku za kuishi duniani baba.
kwa hiyo tuache kucheka
Unaona tunapayuka tu hapa.
Hey! Tunakucheka na nini kwanza wewe?
Ah.
Basi sasa hata kama ndio kucheka, tunapocheka tunacheka vipi jamani?
Tufanyeje sasa? Bila sababu umetukuta tuna stori zetu, wewe inakuhusu nini?
Mfanyeje?
Tafuta walevo zako kwanza.
Mfanyeje sasa? Eti mfanyeje? Mfanyeje wakati Mungu niulize.
Nikuulize swali. Naomba nikuulize.
Sio uoga, wewe sema tu niulize.
Hivi ambacho kwa kinakalisha kwa wanawake ni kitu gani?
Kwa wanawake ni nini?
Sasa
Una marafiki wewe wanakaa nao, unakaa na wanawake tu akikufikisha hapa.
mimi nakaa na wanawake, wanawake nimewakuta.
Tupeleke wapi?
Mimi nakaa na wewe.
Haya, kichokalisha hapa nini?
Kilichonikalisha hapa.
Tukuvalisha dera.
Si kicheko. Mimi napita mnaanza kucheka.
Tukuvalisha dera.
Eti mvalishe dera dera nini? Sasa kama wewe unavaa dira wewe, unavaa dira wewe.
Tukuvalisha dera.
Kashumari uvae dira, eti kashumari uvae dira.
Eti kasumari avae
Utajua wewe.
Yaani mwanamke nzuri hujapata watu wanaoweza kukufikisha uliko.
Kikubwa si nimependeza. Subutu yako.
Tumia nafasi fursa hii.
kwako. Nafasi kwako.
Fursa kwani na makoti yako, si unaokotaga binadamu.
Napiga madira tu.
Subiri wewe nikuulize, nafasi itafute kwako au itafute kwako.
Sasa unauliza makofi polisi.
Angalia. Kuna mwanaume hapa, angalia anavyopepesuka.
Hivi wewe gonga.
Hey!
Uba kiingia mke anatoka.
Eti akiingia mke anatokaje?
Kelele. Makubwa haya mzee Gongo.
Kwani aliwezaje kuingia shindo kutoka?
Yaani wewe ushukuru Mungu tu unapumua, lakini hamna kila kitu.
Eti shukuru Mungu. Na nyinyi mshukuru Mungu tu kumbe wanawake, ingekuwa wanaume nyinyi.
Amevaa chupa.
Yaani wewe ungekuwa mwanaume hata hela upati wewe.
Ya nini sasa?
Wewe mwenyewe ni mwanamke, tatizo hujavalishwa dira tu. Usingekuwa unakaa na wanawake.
Tukuite Bi Hadija.
Bwana wake Sharobaro alikuja kukopa hela kwangu.
Acha tucheke tuongeze siku.
Wewe gonga.
Ujanja wote umechagua wanaume mweupe kumbe hana hela.
Tucheke sasa.
Hivi wewe gonga, wewe una hela ya kukopesha mume wangu hela wewe?
Acha na naye huyo taila. Hebu acha naye tuendelee na story.
Kwa hiyo tutengeneze cha mdoda cup.
Unajua Bukoba pana fursa kuliko kwetu Zanzibar.
Na unajua na Mara kuna fursa.
Sisi Zanzibar sasa wewe utabeba watu wafusishe maji. Lakini Bukoba si hapa tu meli.
Kwani Bukoba hakuna maji? Bukoba na maji hapo.
Acha wewe.
Bukoba kuna maji kabisa.
Sasa haya yasiwa yale ya bihali.
Ah.
Hey, unaona difference?
We jamaa vipi? Kawaje huyu? Basi tuambie kile tena sisi tucheke kidogo.
Yes. Au sikia sitolisema.
Aise.
Tumeaisha tuaisha.
Aise.
Imegongo la nini?
Baadaye. Maisha haya. Yaani Mungu huyu. Yaani kumbe hivi vitu vingine ni vitu vidogo tu. Yaani unakuja kupata jibu mwishoni. Jamani. Nilikata tamaa kabisa. Yaani mimi nilijua sasa basi. Tena kumbe uwezekano upo.
Uwezekano kufanyaje? Au umebeti umeshinda?
Wa kuishi wewe. Haya.
Mimi sijui chochote. Wewe tuendelee na mada zetu. Unasikia? Tu sasa
Kwa umesema maji ya bahari ni ya chumvi. Maji ya Bukoba.
na huku haya ni ya kawaida.
Ah, lakini kote kuna maji.
Kwa hiyo tunaenda tunamchukua Efodia.
Mke wangu?
Si ndio?
Mama Kongolo. Mama Kongolo. Yaani kwa kweli. Habari kwanza.
Habari nzuri. Mbona umewahi sana kurudi leo?
Haya, nimewahi kurudi. Yaani sema tu nimevaa. Haya, habari leo.
Za hapa nzuri sana biashara ndogo.
Unaweza kupata jambo. Kwa hiyo wanasemaga kwamba akili utoke nayo unakokatoka huko, lakini namna ya kuishi unako
Mbona unakuwa una furaha sana leo?
yaani kwa kweli ugunduzi wa jambo, yaani unaweza kukuta unakata tamaa.
Umekuja na nani? Mbona unacheka tu?
Hamna, yaani kwetu kule Mtwara watu walikuwa wanatumia dawa. Yaani mpaka kufikia hatua hii ambayo neno nililopata leo hii.
Sawa.
Yaani watu nakuwa wanatumia mpaka dawa. Lakini kumbe ni swali dogo tu ambalo kwamba alafu wale ukaniambia, yaani huwezi kuamini. Yaani hebu ndiye na dada yule mwenyekiti wa nani wa wanawake wasikuwa na wanaume nani yule?
Mwenyekiti soko na wanawake, wanaume?
Mwenyekiti wa wanawake wasiokuwa na yani si madango, si madangi. Yani
Mwanamke wa wadangai, mwanamke wa madanga, mwanamke wa nini?
Yaani kwa kweli sikutegemea kama kweli wangesema hili.
Wewe bwana, mbona mimi sikuelewi?
Yaani mkoa wa Mtwara sasa, yaani tutaishi milele. Yaani kuanzia leo hii. Yaani mimi mwenyewe nitakuwa mfano kwao.
Wewe umekuwaje sio niambie? Maana unaongea hili asikuelewi, mara hili, haya niambie, kuna nini?
Aje tu. Aje. Yaani nimegundua jambo ambalo yaani nilikuwa inaniumiza kichwa. Yaani mimi nilikuwa siogopi baadhi ya vitu fulani, lakini hiki ndio ambacho kilikuwa kinanitia hofu kwamba ile kwamba leo huyu kaondoka, huyu kesho ndio kutoka, huyu anarudi huyu.
Ah, jambo gani hilo?
Nikasema sasa hii dunia hii itakuwaje dunia hii? Nakuja kupata jibu.
Haya ndio sasa niambie umegundua nini? Maana unaongea.
Tena wabaya wangu ndio wamekuja wamenipa hii issue hii, yaani wabaya. Kaivodia pamoja na roho mbaya yake, lakini leo katosi.
Nasemaje?
Haya, acha tu bado Mungu huyu.
Niambie basi kawaje, kuna nini?
Yaani kwa kweli yani. Bondia. Chama ndugu wetu umeishia pale. Yaani mimi kwa kweli mmenifanyia
Eh! Yaani wewe Gonga, wewe Gonga tukuelewi. Unajua mambo yako.
wamenifanyia surprise.
Mama Gonga upo.
Wamenifanyia surprise kubwa.
Kawaje huyu?
Shikamoo.
Yaani mimi nilikuwa ninawachukia, lakini kwanza leo
Kwani kawai? Mama Gonga, shikamoo.
Marahaba, mbona simuelewi?
yaani walilolifanya kuzidi Mungu.
Shida ni nini?
Mimi amekuja tu hapa.
Kwa kweli.
Sasa mziki Mungu wa Gonga, hebu tamweka
Yaani ni hivi, kaja hapa muda wote anacheka tu.
Anasema yani kwa kweli.
Kila anachoongea hamalizi. Nikimuuliza anasema mara sijui mwenyekiti wa wadangaji, sijui nani.
Wanasema
mwenyekiti wa watangazaji nani sasa?
nisikilizeni sasa.
Sijui ni huyu, sijui ni wewe.
Hiyo sasa kwa upande wa wanawake unaona? Kwa wanaume ndio unacheka kwa sauti.
Hivi kumbe huyu hana akili.
Sina akili mimi.
Huna akili wewe.
Sina akili kwa nini?
Ametukuta tumekaa zetu pale.
Wewe subiri kwanza.
Sina akili kwa nini?
Wewe Gonga, kwani wewe umekuwa?
Umeambiwa mtu unatoka na akili yako, ile tabia unaenda kuikuta mbele.
Dada yangu kaja hapa mimi sijamuelewa lolote aliongea, hajaongea la maana hata hili hata moja.
Hakuna atakayekufa mwaka huu. Yaani mimi nasema unafikiri
Huyu anaumwa labda jamani.
Basi nimekumbuka shoga yangu.
yaani Mungu bwana mwacheni
Umeona?
Ila Gonga.
Huyu anaumwa labda jamani.
aitwe Mungu. Yaani hakuna linalofanyika juu ya Mungu. Mungu ni Mungu mwenyewe tu. Yaani kuanzia sasa mke wangu, yaani
Wewe bwana labda kama huyu anaweza kuwa hata anaumwa. Wewe
wewe ndio maana
Hao amechanganyikiwa.
sijui mimi.
nachanganyikiwa, nichanganyikiwe mimi.
Unajua nikwambie vichaa vinaanzaga hivi hivi.
Mimi sichanganyikiwi, naongea vitu vya msingi na mfereji.
Bwana, mimi ninachohisi Gonga amepita pale kwa nani pale jirani pale.
Akapiga. Au amelewa.
Kapiga ana moja mbili tatu.
Mimi nakunywa, mimi nakunywa, mimi nakunywa.
Anuki pombe.
Mimi si mimi ninafanya maelekezo mliyosema haya.
Basi ndio hivyo, nyaya zimeshachomoka jamani.
Maelekezo gani?
Muda wowote shoti inakuja.
Maelekezo gani tumesema?
Maelekezo gani basi taarifa mmetoa pale, mmesema kwamba unapocheka mara kwa mara unaongeza muda wa kuishi. Yaani hapa, yaani mngeniacha mpaka jioni, yaani miaka mitatu ingeongezeka.
Haki ya Mungu he.
Unadhani unapenda kuishi peke yako?
Yaani